Min buyuti al-arabi illa dakhalat, fitna hiyo haitoacha nyumba katika nyumba za Waarabu za Waislamu wakati huo, isipokuwa fitna hiyo itaingia. Hakuna kubisha hodi, utaikuta ndani tu hiyo. Bwana Mtume anasema mkiiona fitna hiyo mjue kwamba ni dalili katika dalili za kiyama zimekaribia. Ulama wakatafsiri kwamba fitna hii ni hizo simu tulizokuwa nazo na mitandao na WhatsApp hizo na Instagram na Facebook hayo. Niambieni ni nyumba gani iliyobaki sasa? Na for information, fitna hii imechukua nafasi kubwa sana katika ibada zetu. Kuna watu leo hata unaomuona anafungua msahafu, lakini simu iko katikati, ndio inachukua nafasi. Bali kuna watu leo hawasomi kabisa Qur'an, kwa sababu ukiingia katika Facebook unachukua wakati mkubwa sana. Ukiingia katika WhatsApp hizo unafungua takriban message mara nyingine 120, 130, itategemea ulivyojiunga na watu. Na kuna groups kila aina leo zimebuniwa. Subhanallah, mimi simu yangu nimeingizwa katika group zinazidi 10. Huyu anakuingiza, huyu anakuingiza. Ukifungua simu yako utakuta message 1000, 2000. Utapata wapi wakati wa kuzisoma hizo? Na subhanallah, Ibilisi alivyokuwa mkubwa, kila kipindi simu hiyo ikipiga hii mbinja zake hizi, unataka kujua ni kitu gani. Mara nyingine hela mtu kanitumia, unataka kuona. Nafasi ya kuchukua kitabu cha Allah kusomwa imekuwa finyu sana kwa sababu ya mitandao hii. Mpaka bwana mmoja ameniambia hata nyumbani, ndani ya nyumba sasa hivi mke anataka kumwambia, alimwambia mumewe njoo chakula tayari, basi kashughulika tu, chakula tayari babake, kashughulika. Basi ilibidi amtumie WhatsApp, na uko hapa na hapa tu, chakula tayari, ala, chakula tayari, ndio mtu anashtuka. Imekuwa sasa watu wako chumbani kimoja, saa nyingine kitanda kimoja, lakini kila mtu anashughulika mpaka aone, mtumie WhatsApp, ndio awareness inapatikana. Sasa maskini Qur'ani ndio imekosa bahati kwa hizi simu, japokuwa hata kwenye simu zenyewe Qur'ani ipo, lakini imekosa bahati. Na Mtume anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu kwa kitabu hiki na atawadondosha wengine kwa kitabu hiki hiki. Yani kwa jinsi mnavyokitumia kitabu hiki ndivyo mtakavyonyanyuliwa daraja, na kwa jinsi mnavyokiignore kitabu hiki ndivyo mtakavyodhalilika. Wallahi, watu hawawezi kufaulu mpaka wakitreat kitabu cha Qur'an na waisome Qur'an inavyotakiwa, na baraka nyingi zinapatikana katika kusoma Qur'an. Miji yetu leo imekuwa na balaa sababu Qur'ani imehamwa. Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Qur'ani ikisomwa tu baraka zinashuka, rehma zinashuka. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Na kama baba anataka kuona furaha katika maisha yake, awe na mtoto hafidhul Qur'an, awe na mtoto anasoma Qur'an, awe na nyumba yote hii nyumba inahifadhi au inaisoma Qur'ani au inakisoma na kukitumia kitabu cha Qur'an. Kwa sababu Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani na akaisomesha. Sasa imechukua leo badala ya Qur'ani mitandao hiyo, madishi hayo, wakati mdogo sana wa contact na Allah na kusoma Qur'ani umekuwa haupo. Kama mtu hatoisoma tu ile Qur'ani katika sala, basi hakuna pahala pengine atakwenda kusoma Qur'ani. Ile akiingia saa alhamdulillahi rabbil alamin, ndani alhamdulillah ndo anasoma Qur'an maskini. Akishatoka pale humpati tena, kilichomshughulisha simu yake. Hongereni wazee mliokuwa na watoto wanaohifadhi Qur'an, na hizi ndo baraka. Mna mkitaka kujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Abu Talha, Abu Talha ambaye alikuwa na mtoto mgonjwa nyumbani, na kila akitoka